Mungu wangu. Guys, wamegeuka tu nguruwe tu sahi sahi nikiona. Mbele ya macho yangu. Mbele ya macho yangu. Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu wa power? So guys, I just want to thank you so much guys for the prayers, for the wishes and everything. Watu wamekuwa wakishangaa, hey, where is Kamau? Where is Kamau? Where is Kamau? Kamau is finally here. New location, kila kitu imekuwa changed. Guys, you know what happened to me? We still sitairudia because that's a tragedy. Kila mtu lazima apitie kwa hii life. Kwa hii life you must pass on ndio uweze kwenda kwa next step. So that's why guys today nimekuja nimeleta, hata sina cameraman. Mimi leo ndo nataka sasa, ndo nimeanza sasa kutafuta tafuta cameraman, nianze sasa kwenda mission. Lakini aje, they told hao watu walidhani maybe wameweza kunimaliza na kuniua, but nataka niwaambie you did not kill me. As long as hamkuchukua akili yangu na hamkuchukua mikono, hamkuniua. So kijaribu mlifanya, mliweza kuniharibu, mliweza kunivunja moyo na mkaweza kunifanyia mambo mengi, lakini hamkuweza kunimaliza. So hivyo muendelee kusema, muongee venye mnataka kuongea, lakini mkae kijua kitu moja, mmeniachia akili, mmeniachia mikono, and I'm still very very healthy and I'm still a very young man and I'm still hard working. So guys, vile mnaona leo niko new location. This is a new location, new county, new everything. Hata sitaambia watu penye niko, lakini nitawaambia tu I'm new and everything is going to be fulfilled. So yesterday niliweza kuongea na mwenzetu na nikasema I'll just give an update today that guys, I'm actually okay na niko sawa na ni mambo inaanza kuwa fresh. Mambo inaanza kuwa fresh. From next week mambo inaanza kukua fresh. Back to missions. From zero. Kwanza sasa inaanza na ubaya yote. Sianzi ile mission, oh, naanza na ubaya yote. Kwanza wamenifanya ni kama wamenipea nguvu. So guys, watch out my space. Watch out my space. After watch out my space, I just want to thank you. I just want to thank you so much. Thank you so much for those guys who keep on watching my videos, for those who keep on contacting me and telling me, Kamau, what's up, what's up? Even ilibidi juu ya so many calls, ilibidi nimechange hata line, my number, because nilikuwa penye nilikuwa watu walikuwa wengi, alafu a lot of calls zinaingia, so ikabidi at least nime change my number, as in nimeiweka off, not change but actually iko off. So for those who are still contacting me, just man, keep me in your prayers. That's the best you can do. I just want to tell you I'm actually fine and thank you so much. Sina hata cameraman, but I will start from zero. We start from zero and we go up. Hakuna siku yenye utaweka mwanaume chini na aishi kwa pale chini. Ataweka yeye hapo chini na Mungu atamuinua juu, because I believe I have God who is going to protect me. So guys, leo vile mnaona, where am I? Hata nimeanza kuzunguka. So unaona nimeanza kuzunguka, but siko ndani ndani. You can see there is a building here. Kuna building hapa hivi. Kuna building pale, that one. Hiyo ni building. So inamaanisha siko ndani ndani. Nimesema tu acha nikuje hapa juu na ni give you an update because nimetoka church. My church is actually from this way. So nikasema let me give you my opinion, my first video, because missions are coming. And actually after this video, I'm coming live and I'm coming to talk to you guys and maybe know what your opinion is. Maybe ask me some questions, do what and what and everything. And in Jesus' name we pray. Guys, how was your Sunday? Amen. Let's see on the live. Kuna kitu imefanyika hapo guys. Akikosa cameraman ni mbaya hii. Kuna kitu imefanyika hapo. Nimekuwa hapo, nimeona watoto tu wengine hapo hapo. Hapo hapo saa hii saa hii. Hey. Nimeona watoto hapa. Kwani wako wapi? Si nimeona si wamekuja hivi mbele. Nikawaambia tu Yesu ni Bwana. Guys, something has happened hapa tu. Hapa tu. Acha tuende tuangalie. Hey. Hey. Kwani ni wapi? Guys. Mungu wangu. Guys, wamegeuka tu nguruwe tu sahi sahi nikiona. Mbele ya macho yangu. Mbele ya macho yangu. Jesus Christ. Wanaenda wapi? Kai, Mungu wangu. Kai, Mungu wangu. Kai. Kai, alikuwa mmoja mweupe na mwingine mweusi. Na zimegeuka zote zikakuwa mbu. Kai, Mungu wangu. Mimi nitoke huko. Acha nitoke huko. Huko ni kubaya. Huko ni kubaya huko.